Ya kuhani mwingine ainuke kwa mfano wa Melkizedeki, wala asihesabiwe kwa mfano wa Haruni. Maana ukuhani ule ukibadilika, hapana budi sheria nayo ibadilike. Maana yeye aliyenenewa hayo alikuwa mshirika wa kabila nyingine, ambayo hapana mtu wa kabila hiyo aliyeihudumia madhabahu. Maana ni dhahiri kwamba Bwana wetu alitoka katika Yuda, yaani Yesu alitoka katika Yuda, kabila la Yuda, kabila ambalo Musa hakunena neno lolote juu ya yale katika mambo ya ukuhani. Tena hayo tusemayo ni dhahiri sana zaidi, ikiwa ametokea kuhani mwingine mithili ya Melkizedeki, asiyekuwa kuhani kwa sheria ya amri iliyo ya jinsi ya mwili, bali kwa nguvu za uzima usio na ukomo. Maana ameshuhudiwa kwamba wewe u kuhani milele kwa mfano wa Melkizedeki. Maana kuna kubatiliwa kwa ile amri iliyotangulia kwa sababu ya udhaifu wake na kutokufaa kwake. Kwa maana ile sheria haikukamilisha neno, na pamoja na hayo kuliingizwa matumaini yaliyo mazuri zaidi, ambayo kwa hayo twamkaribia Mungu. Na kwa kuwa haikuwapo pasipo kiapo, na kwa kuwa haikuwa pasipo kiapo, maana wale walifanywa makuhani kwa kiapo. Nitarudia mstari 21, maana wale walifanywa makuhani pasipo kiapo, bali yeye pamoja na kiapo. Kwa yeye aliyemwambia, Bwana ameapa wala hataghairiwa. Basi kwa kadiri hii Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Sema, Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Sema kwa sauti, Yesu amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. By so much was Jesus made a surety of a better testament. Jesus made a surety of a better testament. Biblia ya New International Version maneno inasema, in this way Jesus has become the guarantor of a better covenant. Jesus, in this way, Jesus become a guarantor of a better covenant. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 23 Biblia inaendelea kusema tena, wale walifanywa makuhani wengi kwa sababu wazuiliwa na mauti wasikae, bali yeye, yani Yesu, kwa kuwa akaa milele, anao ukuhani wake usioondoka, naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Maana ilitupasa sisi tuwe na kuhani mkuu wa namna hii, aliye mtakatifu, asiyekuwa na uovu, asiyekuwa na waa lolote, aliyetengwa na wakosaji, aliyekuwa juu kuliko mbingu, ambaye hana haja kila siku mfano wa wale makuhani, yani Walawi wakuu wengine, kwanza kutoa dhabihu kwa ajili ya dhambi zake mwenyewe, kisha kwa ajili ya dhambi za hao watu. Maana yeye alifanya hivi Walio na unyonge kuwa makuhani wakuu, bali hilo neno la kiapo kilichokuja baada ya Torati imemweka mwana, yaani Yesu, aliyekamilika hata milele na milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mdhamini wa Agano Jipya. Sema mdhamini wa Agano Jipya. Sema tena mdhamini wa Agano Jipya. Kuna mambo mawili hapa ambayo tunapaswa kuelewa vizuri, na hivyo tutakapoelewa vizuri tutaweza kwenda pamoja na kuelewa kile ambacho Roho Mtakatifu alikuwa akikisema hapa katika mstari wa 22 kwamba basi kwa kadiri hii Yesu amekuwa mdhamini wa Agano Jipya au agano lile lililo bora zaidi. Yesu Kristo amekuwa mdhamini wa agano lililo bora zaidi. In this way Jesus has become the guarantor of a better covenant. In this way Jesus has become the guarantor of a better covenant. King James Version inasema, by so much was Jesus made a surety of a better testament. Testament, covenant ni neno moja, maana yake ni mapatano au mkataba. Ungeweza kutumia pia agreement, ni neno ni kama yanafanana maana yake, yana maana moja, yanaongelea mapatano, yanaongelea mkataba au makubaliano. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaangalia maneno haya mawili ambayo tunatakiwa kuyafahamu zaidi, nini maana ya agano na nini maana ya mdhamini. Agano, kama nilivyotangulia kusema, ni neno linalomaanisha mkataba au makubaliano. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema mkataba au makubaliano. Bwana Yesu asifiwe sana. Na inatokana na neno la Kiyunani inasema D F N K, D F N K, D E E, unaweka dash A T H dash A Y K A Y, na maana yake kwa Kiingereza a disposition, arrangement of any sort which one wishes to the valid, the lasting disposition which one makes of these airy possessions, other this death, a testament or will. Death, testament or will. Maana pia anasema a compact, a covenant, a testament, a God's covenant with Noah, for example. Natoa agano ni kama walivyofanya Mungu na Nuhu makubaliano. Makubaliano namna hiyo, that's a covenant. Ni makubaliano, ni mapatano. Mungu alimwambia Nuhu, wanadamu wote wenye mwili wamejiharibia njia zao, na sasa nitakwenda kuiangamiza dunia kwa maji, nitaigharikisha dunia yote kwa maji. Kwa hiyo nafanya mapatano na wewe, hakikisha wewe na familia yako na unatengeneza safina, na ukitengeneza safina Uingie humo, uingie humo na ufunge mlango, uingie humo na watoto wako, chukua na wanyama mmoja wawili wawili, jike na dume, kila aina ya mnyama uingie nao kwenye safina. Na ukitapomaliza hivyo, mimi nitaigarikisha dunia. Mungu akatoa mapendekezo yake hayo, Nuhu akayapokea na akaanza mara moja kujenga safina. Akajenga safina kwa weledi na kwa bidii na kwa haraka, kwa moyo wake wote. Na alipokuwa amemaliza kujenga safina na kuingiza vitu vyote kama alivyoambiwa, Biblia inasema Mungu akafanya upande wake. Nuhu amemaliza upande wake wa kujenga safina, wa kutengeneza safina, amefanya agano lake, amefanya mapatano upande wake. Mungu akaufunga ule mlango wa safina. Na alipomaliza akafungulia vilindi vya maji, akafungulia mbingu zikamimina maji, sio mvua ya kawaida kama ambavyo tunaona inanyesha hapa. Akafungulia maji na maji yanamwagika na mengine yamepasuka kutoka chini. Vilindi vya chini vilifunguliwa vikatoa maji, na mbingu zikafunguliwa zikamwaga maji. Bwana Yesu asifiwe sana. Safina ikaelea juu ya maji, ikaelea juu ya maji. Watu wakajaribu kukimbilia kwenye milima, watu wakajaribu kukimbilia kwenye miti mirefu, lakini haikuwezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Milima yote ikafunikwa, ikafunikwa. Na kama wakati huo labda mlima Kilimanjaro ulikuwepo, na ni mrefu sana, una futi karibu 5,000, sijui ni 5,000, sijui ni ngapi, watakuwa wasoma vizuri, kutoka juu ya usawa wa bahari, iko juu sana, juu sana. Kama wakati wa volkano ulikwisha fanyika na mlima ulikuwepo, maana yake ilifunikwa milima yote, hakuna pa kukimbilia. Hata ukienda juu kabisa kule, baada ya muda na wenyewe ulivukwa na maji, watu wote wakafa, wakapiga kelele, Nuhu awafungulie. Lakini Nuhu na Mungu kwenye mapatano yao haikuwepo hiyo, kwa sababu watu watakapokuja wakilia na kupiga kelele, nitawafungulia, haikuwezekana kufunguliwa, maana Mungu ndo alikuwa amefunga mlango huo yeye mwenyewe. Kwa hiyo wanadamu wote wakafa, akabaki Nuhu na familia yake tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hayo ni mfano wa mapatano au wa covenant au agreement. Kwa hiyo tunaposema agano la kale au agano jipya, tunaongea juu ya makubaliano kati ya Mungu na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati agano la kale au zamani, Mungu alifanya mapatano na nani? Na wanadamu, ndio likaitwa agano la kale. Alifanya mapatano na wanadamu, na hasa agano la kale, pamoja na kwamba linaongelea mambo mengi sana yajayo ya baadaye sana ya mbeleni, lakini lilipokuja mara ya kwanza liliwahusu sana hasa wana wa Israeli. Sheria ya Musa au Torati iliwahusu sana wana wa nini? Wa Israeli, na inajulikana hivyo. Fungua Biblia yako katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati. Watu wengine sasa wao wanang'ang'ania kuendelea kushika Sabato wakidhani ya kwamba jambo hilo liliwahusu sana wao. Jambo hilo halikutuhusu kwa namna hiyo, kwa sababu agano hilo hasa lilitolewa kwa ajili ya wana wa Israeli. Yalikuwa ni mapatano kati ya Mungu na wana wa Ibrahimu au wana wa Yakobo. Mungu akapatana nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiondoa Mwanzo sijui nini, ukiingia kwenye ile Torati ya Musa, sheria hiyo au agano hilo Mungu alilifanya na wana wa Israeli. Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 7, kwa maana liko taifa gani kubwa Efeso sura ya 2 mstari wa 11 mpaka 19. Efeso sura ya 2 mstari ule wa 11 mpaka mstari wa 19. Kwa ajili ya hayo kumbukeni, hawa ni watu wa mataifa wa Efeso, it says Gentiles, ni watu wasiotahiriwa. Kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa, na wale, yani Israeli, waliotahiriwa, yani tohara ya mwili iliyofanyika kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo. Sema zamani zile mlikuwa hamna Kristo. Sema tena, zamani zile mlikuwa hamna Kristo. Mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio na maagano. Hatukuwa na agano lolote, wageni wasiokuwa na maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Lakini sasa katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza, yani kwenye agano la kale, mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo, yani kwa damu, kwa agano jingine lililowekwa na Kristo alipomwaga damu. Kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, yani Israeli na mataifa kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga, naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, yani Torati, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani, akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kufisha ule uadui kwa huo msalaba, akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali na amani kwao waliokuwa karibu. Kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika Roho mmoja. Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sisi watu wa mataifa pale zamani tulikuwa ni wageni wasiokuwa na maagano. Hapakuwa na agano lolote ambalo lilikuwa linanena juu ya watu wa mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaposema watu wa mataifa, sio maana ile tunayojua leo kwamba mtu ambaye ameokoka tunamwambia wewe ni mataifa. Haimaanishi hivyo. Inaongelea juu ya watu wa taifa tofauti na kabila au uzao wa Ibrahimu au uzao wa Yakobo ama Israeli. Taifa lile ndio Mungu aliwachagua, akasema amewachagua katika dunia yote kwa watu wa nyumbani mwake, watu wa nyumbani mwake hasa, na wengine wote walikuwa ni watu wa nini? Wa mataifa. Na ndio maana kuna sheria zingine zilieleza kidogo juu ya watu wa mataifa. Kwa mfano, waliambiwa wana wa Israeli hawakuruhusiwa kula mnyama ambaye amekufa kwa kifo bila kuchinjwa, amekufa kibudu. Aliyekufa kibudu basi hupaswi kumla, ni nyabafu, hutakiwi kumla. Kwa wana wa Israeli agano lilisema hivyo kwamba mnyama akifa wana wa Israeli wanaruhusiwa kula, lakini Biblia inasema unaweza ukampa mgeni aliye katika nyumba yako, huyo anaweza kula, yeye hakuwa na sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Wana wa Israeli hawaruhusiwi kula mnyama aliyekufa bila kuchinjwa, hawaruhusiwi. Wageni au watu wa mataifa mnaruhusiwa kuwauzia ama kuwapa, wao wanakula, hawakuwa na sheria. Hatukuwa na sheria duniani, hatukuwa na Mungu duniani, hatukuwa na Kristo, hatukuwa na maagano yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya hayo, narudia tena Waefeso sura ya 2, kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa na wale waliotahiriwa, yaani tohara ya mwili iliyofanyika kwa mikono, Sema kwa nguvu, mkiwa wengine hawasemi. Sema hatukuwa na Kristo. Sema tena hatukuwa na Kristo. Rudia tena hatukuwa na Kristo. Tulifarakana na jamii ya Israeli. Sema tulifarakana na jamii ya Israeli. Wageni wasio na maagano. Sema wageni wasiokuwa na maagano ya ahadi ile. Mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. That at that time you were without Christ, being aliens from the commonwealth of the Israel and strangers from the covenants of promise, having no hope and without God in the world. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tumefarakana na jamii ya Israeli. Tulikuwa tumefarakana na jamii ya Israeli. Being aliens from the commonwealth of Israel. Tulikuwa tumefarakana na jamii ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Wageni wasio na maagano. Sema wageni wasio na maagano. Sema wageni wasio na maagano. The strangers from the covenants of promise. Tulikuwa hatuna maagano ya ahadi ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayeng'ang'ania leo kushika Sabato, kushika siku, anakuwa haelewi anachokifanya. Naye ni mtu wa mataifa na anataka ashike Sabato. Ni mtu wa mataifa anasema usile nguruwe. Ni mtu wa mataifa anasema usile mbu. Ni mtu wa mataifa anasema usile hongo. Ni mtu wa mataifa anasema usile sungura. Wewe ukuwa na sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tumefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasiokuwa na maagano. The strangers without covenant of the promise. Tulikuwa ni wageni tu, ambao tulikuwa hatuna mapatano yoyote, hatukuwa na agano lolote juu ya ahadi zile zinazotajwa katika agano la kale. Kama watu wa mataifa, tulikuwa watu tusiokuwa na Mungu duniani, tuliofarakana na jamii ya Israeli. Ni taifa gani ambalo lina Mungu kama Mungu wetu? Ni taifa gani ambalo lina agano, lina sheria kama sheria yetu hii, yani Torati? Ilikuwa ni taifa la Israeli peke yake. Mungu aliweka maagano na wana wa nini? Wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengi sana ambao wanang'ang'ana leo kufanya mambo ambayo hayawahusu, na hivyo wanajaribu tu na hawawezi kuyafanya. Biblia inasema Torati ya Musa, maandiko inataja kwamba lilikuwa ni kongwa zito, ulikuwa ni mzito, ni mzigo mzito ambao huwezi kubeba, na walijaribu baba zetu wakashindwa. Yesu wakati mwingine ambao wanataka kumuua aliwauliza kwamba Musa aliwapa Torati na hakuna anayeshika Torati hata mmoja hapa. Sasa mimi nikisema kuwa ni mwana wa Mungu, kwa nini mnataka kuniua? Alishuhudia Yesu mwenyewe kwamba hakuna aliyeweza kushika nini? Kushika Torati. Walijaribu lakini walishindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baada ya siku nyingi, Mungu alikuwa ameahidi kutoka katika Mwanzo kwamba angemuokoa mwanadamu kwa uzao wa mwanamke. Baada ya siku nyingi kupita, Bwana Yesu asifiwe sana. Na yale matumaini mazuri tumeona kwamba yaliingizwa katika agano lile. Alitajwa Yesu katika agano la kale kwamba angeleta matumaini mazuri kwa wanadamu wote. Uzao wa mwanamke akazaliwa, yani Yesu Kristo, akaja akafa msalabani, na kabla hajapanda kwenda msalabani akasema, akafanya meza ya Bwana, akala chakula pamoja na wanafunzi wake cha mwisho, na katika kula kile chakula alitwaa mkate akaubariki, akasema, huu ni mwili wangu unaotolewa kwa ajili ya ulimwengu wote. Akatoa na kikombe akasema, hii ni damu Mapya. Haya makubaliano hayakufanywa kati ya Mungu na Israeli peke yao, bali yakafanywa kati ya Mungu na dunia yote, kati ya wanadamu wote wa dunia hii na Mungu, na watu wote wa dunia hii. Mungu Yesu kupitia Kristo Yesu alivyomwaga damu yake pale msalabani akatupatanisha na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwangalie jirani yako, mwambie wewe sasa sio mgeni. Mwambie wewe sio mgeni, wewe ni mwenyeji pamoja na watakatifu wengine, mtoto wa Mungu hasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie jirani yako wewe ni mtoto wa Mungu hasa, ni watu wa nyumbani mwake hasa, ni watoto wa Mungu. Sisi si wageni wala wasafiri tena, sisi ni watoto wa Mungu, watu wa nyumbani mwake hasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya chakula hicho cha usiku, hatimaye tunajua kesho yake alikamatwa, akafanyiwa aliyofanyiwa, akapigwa mijeledi, akavikwa taji la miiba, hatimaye akachomwa mkuki ubavuni, na mwisho kabisa akaenda kusulubiwa, akafa msalabani. Na alivyokaa kuitoa roho yake, Biblia inasema akainamisha kichwa chake, akaitoa roho yake, akasemaje? Imekwisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maneno yote ambayo tumeona leo kutokea kitabu kile cha Mathayo mpaka Ufunuo, hilo ni Agano Jipya, a New Testament, ama tungesema a New Covenant, ama tungesema a New Agreement, vyovyote vile unavyosema, au tungesema Kiswahili mkataba mpya au makubaliano na Mungu mapya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa haya makubaliano mdhamini wake tumeambiwa ni nani? Ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewa neno moja, maana ya mkataba. Mkataba ule unaofanya wewe na mpangaji wako au wewe na mwenye nyumba wako, your landlord, wote ungeweza kulisema hili ni agano la upangaji wa nyumba hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafanya agano la kwanza, mwakani tena unafanya mkataba ungeusema ni mkataba, ni agano jipya la mwaka huu, mwaka ujao ni agano jipya la mwaka huu. Ndicho hicho ambacho kinamaanisha agano jipya, agano la kale. Maana yake ni makubaliano, ni mapatano kati ya Mungu na wanadamu. Mwanzoni Mungu alifanya, Mungu akafanya na Israeli, lakini baadaye Yesu alipokuja akafanya yeye, akafanya na nani? Na dunia yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Turudie tena, tusome hapo Waefeso kwa ajili ya haya. Kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mliokuwa watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwili iliyofanyika kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasiokuwa na maagano ya ahadi ile. Mlikuwa hamna Mungu duniani, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Lakini sasa katika Kristo Yesu, sema katika Kristo Yesu, ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Yesu Kristo. Ndio maana alisema hii ni damu yangu inayomwagika kwa ajili ya ulimwengu, fanyeni hivi kwa kunikumbuka. Akawaeleza ninapokwenda kufa hivi sasa, ninafanya nini? Ninafanya mapatano na nani? Na wanadamu. Agano la Kale lilipoanza, alivyokuwa anafanya mapatano, Musa alipokuwa anasoma kila ukurasa, alipofungua wa Torati, alikuwa na damu kwenye bakuli na hisopo. Kwa hiyo kila alivyosoma sheria alichukua hisopo akaichoma kwenye ile damu ya mwana kondoo aliyekuwa amechinjwa, mwana kondoo wa kawaida, akalinyunyizia lile agano, akanyunyizia yale maneno, akafunua tena, akaeleza. Alivyomaliza akachoma tena damu hisopo yake kwenye damu, akanyunyizia, na ndivyo alivyofanya hivyo. Ndio agano la kale likaanza hivyo, lakini agano jipya linaanza kwa kumwagika kwa damu ya mwana kondoo.
Agano lile damu. Lakini agano jipya damu haikumwagika mara nyingi. Ilimwagika mara hii, ilimwagika mara hii, kwa sababu damu ile ni ya thamani sana, ni bora kuliko damu ya mafahali wala ng'ombe wala kondoo yeyote. Damu ile ni ya thamani, na hivyo haikumwagika mara mbili tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Yesu anatajwa, huyo aliyemwaga damu yake msalabani, anatajwa kwa yeye ndiye mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Maana yake nini? Agano jipya ni agano lililo nini? Lililo bora zaidi, ni agano lililo bora zaidi. In this way, Jesus Christ become a guarantor of a better covenant. Jesus Christ is a guarantor, ni mdhamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanajua mdhamini maana yake? Nyosha mkono hivi. Mdhamini vyovyote wanavyojua, tutauliza mmoja wapo. Mdhamini, unajua mdhamini ni mtu wa namna gani? Nyosha mkono, usiogope. Nimesema tutamuuliza mmoja mmoja na wengine wameshusha mikono. Wewe unajua maana ya mdhamini? Nyosha hivi. Vizuri, wengi wanajua maana ya mdhamini. Mimi nitawaongezea tu pale mnapoishia. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumejua maana ya agano ni nini. Sasa tunaangalia maana ya mdhamini ni nini. Mdhamini ni mtu ambaye anakuja mahali fulani ambapo kuna mtu mwingine mwenye makosa au mwenye upungufu fulani. Sio lazima ana makosa, inawezekana tu akawa na upungufu fulani. Sasa kutokana na upungufu wake hawezi kupewa haki fulani au hawezi kutendewa jambo fulani kwa sababu ya upungufu aliokuwa nao, au ana makosa, na kwa sababu ya makosa yake ananyimwa uhuru, na sasa anatakiwa afungiwe mahali fulani ili akae huko, asije akakimbia au akapotea au yeye mwenyewe akauawa na watu wengine. Anakuja mtu anasema, mimi ninamfahamu huyu na mimi ninamdhamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawezi kukimbia, hawezi kunitoroka. Kama akitoroka, sema kama akitoroka, mimi nitasimama badala yake. Kwa hiyo mdhamini anakuja anasimama badala ya mtu fulani mkosaji au aliyepungukiwa kitu fulani, anasimama badala yake na kusema mimi namdhamini huyu. Na kama ni mahakamani, ina maana unahakikisha wewe mdhamini uliyemdhamini anakwenda siku ya kesi kila siku bila kukosa. Akikosa mahakamani, wala hamtafuti mwenye kosa, wanakutafuta wewe mdhamini, bwana, mtu wako hajaja hapo, yuko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mdhamini anasimama mahali pa mtu aliyepungukiwa kitu fulani au aliyekosa. Kwa nini nasema aliyepungukiwa? Unaweza kuwa unataka kwenda kuajiriwa mahali fulani, lakini unapungukiwa kuaminiwa. Huna kosa, lakini watu hawakujui, watakuaminije? Pamoja na kusema nimesoma, nimesomea Uingereza, vyeti ndio hivi hapa, nimemaliza chuo kikuu cha Oxford, nimesomea Marekani, cheti ndicho hiki hapa, nimemaliza sijui chuo kikuu kiko California, vyovyote vile, na vyeti vyote vya shule ya msingi na sekondari na hivi hapa, lakini wanasema tunakuaminije? Tunakuaminije kwamba wewe kweli ulisoma kweli au umetengeneza tengeneza vyeti kwenye mtandao? Tunakuaminije? Lakini tunataka kukuamini katika idara ya fedha. Tunajuaje kama utakimbia, tabia zako ni mbovu? Kwa hiyo una elimu lakini unapungukiwa kufanya nini? Kuaminika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio pale wanasema unaweka wadhamini au referees au guarantor, unaandika majina yao pale na namba zao za simu. Nilisoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, aliyekuwa mwalimu wetu au lecturer wetu alikuwa anatufundisha fulani, ananijua vizuri kwamba nilikuwa nafanya vizuri sana, na namba zake za simu hizi hapa, sijui na Cheti cha kuzaliwa kwako. Unaongea lugha zote za hapa Tanzania, lakini naambia hapana, tunaomba cheti chako. Unapeleka cheti sasa, tunaomba utuletee na cheti cha baba yako naye alizaliwa wapi? Kwa wale wa zamani, wazee wetu zamani hapakuwa na vyeti vya kuzaliwa, si ndio? Kwa hiyo inabidi uende mahakamani ukaape, uandikiwe kiapo na wanasheria ili kuaminisha kwamba wewe kweli ndio huyo Mtanzania, mtoto wa fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi kama hivi, mimi wazazi wangu wote wamekufa, wanakuambia nenda kalete kiapo, tafuta mzee aliyekuwa anamjua yule mzee Magike yule, aape kwamba mimi niliona yule mzee alikuwa mtu wa hapa hapa. Kwa hiyo kunakuwa mlolongo, wanatafuta kukuamini wewe, hujatenda dhambi, lakini haufai nini? Hauaminiki. Kwa hiyo wale wanaandika andika, kila mtu anatia hapo sahihi pale kwenye vidole gumba na nini, ili kukuaminisha kwa serikali kwamba wewe ni Mtanzania, ni haki yako kupewa hiyo passport. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wengine wanasimama kama wadhamini wako. Sema wadhamini. Lazima uwe na wadhamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Umepelekwa mahakamani, oh bwana, mimi nimesingiziwa kabisa. Sisi hatujui kama umesingiziwa mpaka kesi ikae iamue. Kwa hiyo tunataka mdhamini. Kesi hauwezi kwenda nje, lazima upate wadhamini. Nenda kwa mtendaji, nenda kwa balozi wako. Si tunajuaje kwamba kweli unakaa Kitangiri? Nenda kalete barua ya sijui ya balozi. Wewe unapeleka barua ya nani? Ya mtendaji. Mtendaji ndiye anayejua mpaka nyumbani pale kwa fulani. Tunamuona mtaani, anakuandikia kwamba jamani, huyu ni mwenyeji wa hapa wa Bwiru B na tunamjua, anapiga muhuri pale na picha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye anaaminika, yeye ni mtendaji, akiweka muhuri pale na sahihi na nini, anasema ni sawa, basi huyu kweli tunaweza kumwachia. Kwa hiyo analeta sio wadhamini wawili. Kadri ya kesi inavyozidi kuwa mbaya au kubwa zaidi, wadhamini wanatakiwa wawe na nguvu zaidi. Sema wawe na nguvu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kesi zingine unaambiwa mdhamini lazima awe na mali isiyohamishika ya milioni 200. Hiyo kesi sasa ni mbaya, inaanza kuwa kesi mbaya. Mali isiyohamishika milioni 10. Maana yake ni nini? Uwe na nyumba, uwe na kiwanja au shamba lina hati, na hiyo nyumba inafikia labda milioni hiyo 10 au 20 kulingana na mahakama itakavyotaka. Kwa hiyo haiwezekani tu mtu yeyote tu anaenda, mimi nataka kumdhamini. Ehe, mali isiyohamishika. Mimi na shamba huko Sanga Marugesha huko. Kanani huko. Nina shamba huko wapi huko, na unataja vijiji vya nani nani huko. Wanasema bwana, sisi tunataka hapo kiwanja mjini, una nyumba, una kiwanja mjini? Sina. Wewe hufai. Huna hadhi ya kumdhamini huyu mtu. Ametenda makosa makubwa. Akikimbia sisi tutakula hasara. Huyu mtu aliyemkamata anakula hasara. Kwa hiyo lazima waje walete. Niliona leta wadhamini wawili, leta wadhamini wanne. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna makosa mengine, kwa mfano kwenye jamhuri yetu ya Tanzania hayadhaminiki. Sema hayadhaminiki. Ukiua hakuna kudhaminiwa, kwa sababu hakuna mtu ambaye atakubali kuja kudhamini ili sasa ikionekana uliua na wewe unatakiwa uawe, auawe yeye. Kwa hiyo hilo inakuwa halina nini? Halidhaminiki, kwa sababu nguvu za mdhamini wako hawezi kutimiza yale masharti, kwa sababu sasa inabidi afe yeye baada ya wewe kukimbia, akamatwe ndio akanyongwe, haiwezekani. Kwa hiyo hakuna atakaye kudhamini. Maana kesi Kesi gani nyingine? Hujumu uchumi. Hujumu uchumi bwana, tumemkamata na nyara za serikali, alikuwa na meno ya tembo. Moja kwa moja, hakuna kudhaminiwa. Ni kesi ambazo hazidhaminiwi, kwa sababu wewe mdhamini jino la tembo utalitoa wapi? Utaipata wapi tena? Kwa hiyo utaenda ukaue tena tembo ile ile. Kwa hiyo hakuna kudhaminiwa. Kuna meno ya tembo na pembe za tembo ndani inakaa huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo ndio maana ya mdhamini. Anakuja anasimama badala yako wewe, na anakuwa tayari kufanya yote wewe, hata ukikosea ama uaminiki ama ufanye chochote, yeye anasimama. Wewe uliyekuwa uaminiki sasa unaanza kuaminika. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi sana hawajui maana ya unaposema nimeokoka, Yesu ni Bwana, wengi hawajui. Bwana Yesu asifiwe sana.
Unaposema umeokoka, maana yake wewe umedhaminiwa na Yesu. Popote pale unapoenda sasa katika ulimwengu wa roho hawakuangalii wewe, wanamwangalia Yesu ambaye anaaminika, ambaye ana nguvu zote, ambaye popote anapoenda anaweza kufanya chochote. Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo amefanyika kuwa garanta, amefanyika kuwa mdhamini wa agano jipya. Ahadi zote ambazo tunaziona kwenye agano jipya, ambaye anahakikisha kwamba zinafanyika sio mwingine, ni Yesu Kristo. Na alichokifanya, alitoa uhai wake. Maana yake nini? Kwa Mungu hata kama umeua, unapokuja kutubu
Hauangalii wewe kwa sababu umeua.
Kwa Mungu dhambi hiyo inadhaminika. Unadhaminiwa kwa sababu gani? Kuna damu ya mwana kondoo, kuna damu ya thamani zaidi ambayo ilimwagika kuliko damu ya yule uliyemuua. Kwa Mungu unasamehewa, hata kama uliua uko hapa au ulitoa mimba ukatupa mtoto chooni, ukatupa mtoto kwenye makatani, kama ukija kwa Yesu, Yesu anakusamehe dhambi zako na unaanza kuwa na amani, kwa sababu mdhamini wetu alishakufa pale msalabani. Sema ndio. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa agano jipya
Limedhaminiwa na Yesu Kristo. Na lidhaminiwaje? Katika Kristo Yesu kwa damu ya agano.
Hafi mara mbili, alikufa mara moja kwa ajili yetu. Hivyo sisi tunaimba tumepona. Sema tunaimba tumepona, tunaimba tumepona. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Sema mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Sema mdhamini wa agano lililo bora zaidi.
Agano la Kale walikuwa hawana nguvu ya kutoa mapepo. Ni mara moja tu Daudi ndio alipata ufunuo, alifunuliwa na Roho Mtakatifu, akawa anacheza kinubi, anapiga kinubi, anaimba vizuri. Anavyopiga kinubi, ile sifa zinapokwenda kwa Mungu, ndipo uwepo wa Mungu unafanya nini? Unashuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uwepo wa Mungu ukishuka, pepo waliokuwa ndani ya Sauli wanafanya nini?
Wanatoka. Lakini akimaliza kuimba wanamrudia tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini agano lililo bora zaidi, hatupigi tu kinanda tena. Pamoja na kupiga kinanda, Yesu anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, mimi nitaingia ndani yake, na yeye atakula pamoja nami na mimi pamoja na yeye. Sasa tunakuwa na Yesu na tunawakemea mapepo, sio mpaka tupige kinanda. Tunamwambia pepo toka ndani ya mtu huyo, na tunaona mapepo yanatoka. Tunamwambia magonjwa toka, magonjwa yanatoka, kwa sababu agano jipya ni agano lililo bora zaidi. Haleluya, haleluya, haleluya. Sema agano lililo bora zaidi. Sema agano lililo bora zaidi.
Na mdhamini wetu ni Yesu Kristo.
Mdhamini wa agano jipya ni Yesu Kristo. Mdhamini wa agano jipya ni Yesu Kristo. Yeye ni kuhani milele kwa mfano wa Melkizedeki. Melkizedeki manake ni nini? Melkizedeki manake alikuwa, maana ya jina hilo ni mfalme wa amani, ni mfalme ambaye hana mwanzo, Ulimwengu kuwekwa. Yeye kwa yeye ndipo ulimwengu ulipata kuwapo. Kama kwa yeye ndio ulimwengu ulipata kuwako na ni mdhamini wako, usiishi kwa maisha ya hofu na mashaka. Unakaa mtaa wa wachawi, wewe acha waroge, lakini siku moja watakuja waanguke, wasujudu mbele zako wakisema, huyu Yesu, huyu Mungu unayemtumikia amezidi maarifa. Watakuja kwa Yesu. Inawezekana. Haleluya, haleluya. Sema mdhamini wa agano lililo bora zaidi. Sema mdhamini wa agano lililo bora zaidi, Yesu Kristo. Sema Yesu Kristo. Sema Yesu Kristo.
Anasema nalikuja. Anasema kwamba Biblia inasema kwamba alifanyika maskini ili sisi tuwe matajiri. Hiyo ni agano alilolisema. Ni wewe mwenyewe unaweza ukaamua kwamba hapana, mimi sitaki mambo ya utajiri, mimi nataka kwenda mbinguni. Shauri lako, utakwenda mbinguni, na hata kufika itakuwa ni ngumu, lakini hata ukifika
Utafika umechoka. Yesu anasema alishaachilia utajiri, alishaachilia baraka kwa kanisa, alishaachilia baraka kwa watu wake. Kinachotakiwa ni wewe kufunguka macho na kuidai haki yako na kuifanyia kazi haki yako. Haleluya, haleluya, haleluya.
Kuanzia leo unaweza ukasema, Bwana jamani, mimi nikifa dhahabu, jeneza langu lazima litengenezwe kwa dhahabu. Na inawezekana.
Nasema inawezekana. Nasema inawezekana.
Ili uweke tu walinzi wa kutosha, maana watu wakijua kwamba kuna kilo mbili zimeenda kwenye jeneza la baba askofu wanaweza wakatimka nao mwili usiku usiku.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini nini nataka kukwambia, chochote kile ambacho Mungu amekisema katika Agano Jipya, chochote kile ambacho maandiko yanasema juu ya ahadi za Mungu katika Agano Jipya, Biblia inasema ahadi za Mungu ni amini na kweli, ni ndio kwake kila mtu aminie. Hakuna ahadi ambayo haiwezi kufanyika. Ahadi zote lazima zitimie. Sema ndio. Haleluya, haleluya.
Fungua Biblia yako katika Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 20. Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 20. Maandiko yanasema, maana ahadi zote za Mungu, sema nyuma yangu maneno haya, maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni nini? Ni nini? Hebu fungua hapo, wengi hawajapata. Fungua Biblia yako hapo. Nataka tusome wote. Tafuta hapo. Tafuta hapo. Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 20. Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 20. Haya. Nani amepata? Punga mkono kama umepata. Punga mkono. Haya. 1 2 3 twende. Amen. Nifuatishe nyuma yangu sasa. Maana ahadi zote za Mungu, sema kwa sauti, maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni hapana, ni hapana. Sema ni nini? Ni ndio. Tena kwa hiyo katika yeye ni amini, Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema itakuwaje ikiwa wengine wao hawakuamini? Je, kutokuamini kwao kutaubatilisha uaminifu wa Mungu? La hasha. Mungu aonekane kuwa ni amini na watu waongo. Wewe usipoamini mbele za Mungu unaonekana wewe ndio mtu mwongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ahadi zote za Mungu zilizo katika yeye ni ndio. Bwana Yesu asifiwe sana. For all the promises of God in him are yes, and in him amen, unto the glory of God by us.
Maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio,
Tena kwa hiyo katika yeye ni amini, Mungu Zote za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema ahadi zote zilizo katika Mungu. Sema, piga kelele, ahadi zote zilizo katika Mungu ni ndio. Sema ni ndio, na tena ni amini, ili Mungu atukuzwe katika sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ahadi zote za Mungu katika yeye ni ndio, tena ni amini. Ni ndio na tena iwe hivyo, ndio maana yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ndio tena ni nini? Ni amini. Ili zinapotimia Mungu anatukuzwa kupitia sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema aminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Ahadi hizo, sema ahadi hizo, sema ahadi hizi ni ndio, sema ni ndio, tena amini katika yeye, ili Mungu atukuzwe katika sisi. Uko hapa na hujapokea ubatizo wa Roho Mtakatifu, ahadi hiyo ni ndio. Mtu asikwambie kwamba hapana, mwingine hawezi kunena kwa lugha. Hakuna maneno kama hayo. Wewe umeokolewa, una haki ya kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Uko mahali hapa, ahadi hiyo ninakuhakikishia ni ndio, na tena Roho Mtakatifu yuko hapa, ana uwezo wa kuingia ndani yako, maana huyo ndio msaidizi wetu, atakusaidia katika magumu unayopitia, katika hali zozote ambazo unazipitia. Ukiwa na Roho Mtakatifu, yeye ni mfariji, atakufariji, atakutia moyo. Hautaona ugumu, hautaona shida ambayo wengine wanaiona, wewe utaona furaha iliyowekwa mbele yako. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ataondoa magonjwa yote ya Misri, hata kuwepo aliyetasa wala mwenye kuharibu nini mimba. As long as you are serving God, this promise is for you. Kwa kuwa tunamtumikia Mungu, umeokolewa, unamtumikia Bwana, unajitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, unajitoa kuwasaidia wahubiri wa Injili, unajitoa kujenga nyumba ya Bwana, unajitoa, unapita mtaani, unawashuhudia watu neno la Mungu, unajitoa, unaamka usiku, wengine wamelala, unapiga magoti, unaanza kuombea kanisa, unaanza kuombea ibada, kwamba watu waje kwenye ibada wakakutana na Mungu, unamtumikia Mungu. Anasema ataondoa magonjwa yote ya Kimisri ndani yako, magonjwa yoyote ambayo yamekuwa ndani yako, iwe ni kansa, iwe ni kisukari, iwe ni ukimwi, iwe ni sickle cell anemia, iwe ni namna yote ya kuchanganyikiwa, chochote unachokipata, miguu inawaka moto, kuna vitu vinatembea mwilini, magonjwa ya namna yoyote, ukimtumikia Bwana, Biblia inasema atayaondoa magonjwa yote ya Misri ndani yako, na tena anasema atabariki maji yako, atabariki chakula chako, na anasema hakutakuwepo na aliyetasa wala mwenye kuharibu mimba. Ahadi hizo ni ndio, tena ni amini. Sema napokea. Haleluya, haleluya. Biblia inasema Mungu ametuita ninyi ndinyi miungu. Sema